Na maneno ya mwisho yasiyobeba uzito wako. Kifuniko kimekaa tayari, lakini macho hayakubali. Ningekupa dunia yote kabla ya jua kuzama.
Pendo, safari yako ni safari yetu.
Usijali, mimi nipo pamoja na wewe, lakini kwa sasa wewe haupo sawa. Mimi nitakusaidia kuendesha gari mpaka nyumbani.
La, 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 la. Roho inauma sana, moyo unazama chini. Endelea kulala kwa amani, mimi nitasema hapa kwa ardhi hii tulivu, kwa macho yanayotiririka. La, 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 la. La, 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 la. Roho inauma sana, lakini inakusindikiza.
Kaka samahani.
Bila samahani.
Kwani juzi ulivyoniambia kwamba unaenda msibani, hukunielewesha vizuri maana ulikuwa na haraka. Kwani ule msiba ulikuwa wa nani yako?
Alikuwa ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Ni mwanamke ambaye nilimpenda sana. Nikaweka malengo ya kumuoa, lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi yangu. Kabla hajanipa jibu ambalo nilikuwa natarajia kutoka kwake, ndio tukawa tumempoteza.
Pole sana kaka yangu. Natambua mapenzi yana nguvu sana. Lakini pia kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa. Naamini Mungu atakuandalia mwingine ambaye mtakuja kupendana sana zaidi ya huyo.
Ni sawa, lakini ni vigumu sana kuzoea. Na mimi taratibu taratibu nitaenda nitakaa sawa. Na mimi naamini kuna siku nitapata mwanamke ambaye nitampenda, ambaye tutapendana na tukaanzisha maisha mengine. Anyway, vipi lakini? Jana urudi ukiwa umechelewa sana na ulikuwa umechoka. Sikutaka kukusumbua, lakini itakuwa ni vyema ukiniambia umefikia wapi kuhusu swala la kumtafuta ndugu yako.
Da. Yaani kakaangu, bado ni kazi ngumu sana. Kwa sababu kila anayejaribu kumuuliza ananiambia nimuoneshe picha, mara ananiuliza na mahusiano yake, kwa hiyo bado yani ni ngumu sana.
Natamani kujua kitu kimoja. Ilikuwaje huyo ndugu yako akatoka huko kwenu akaja huko na umekuja kumtafuta? Kuna nini hapo katikati ambacho sikielewi? Au kuna siri gani hapo ambayo mimi sielewi?
Yaani kakaangu, huyo ndugu yangu aliondoka nyumbani kijijini akiamini kwamba ndugu zake wote walikufa kwa ajali ya moto, jambo ambalo lilikuwa sio kweli. Na namtafuta kwa sababu wazazi wetu wamemtafutia mke wa kuoa huko kijijini. Kwa hiyo inabidi nifanye iwezekanavyo juu chini nirudi naye. Na nikisema labda nirudi mimi peke yangu, wazazi wetu hawatonielewa.
Da, ina maana bado hizo mila zipo za wazazi kuwatafutia mtoto wao wake wa kuoa. Okay, akili yangu ikishatulia nitaangalia namna naweza kukusaidia ili kumpata ndugu yako. Lakini kwa leo nakuomba ungeenda mtaani uendelee kumtafuta. Huenda unaweza kumpata, kwa sababu hujui utampata lini.
Unaweza ukapuuza leo, kumbe ndio ilikuwa siku ya bahati ya kumpata.
Sawa kakaangu, nimekuelewa. Pia nashukuru sana kwa msaada wako. Mungu akubariki kwa moyo wako mzuri. Ni nadra sana karne hii kupata kijana kama wewe mwenye moyo mzuri kama hivi. Isitoshe nikiangalia chumba ni kimoja, lakini tunaishi kwa kuheshimiana kama kaka na dada. Mungu akubariki sana kakaangu.
Sawa, usijali, ila ni kutokana na malezi ambayo nimelelewa na wazazi wangu.
Mbona hauko sawa? Shida nini?
Sijui na mkosi gani. Mwanamke niliyempenda kwa muda mrefu sana na niliweka malengo kwake. Nilitamani siku moja awe mwanamke wangu wa ndoa, lakini huwezi kuamini, juzi tu hapo tumetoka kumzika. Alipata ajali mbaya ya pikipiki, na mimi ndio niligharamikia matibabu, maana ndugu zake walichelewa kufika. Mbaya zaidi, hata jibu tu alikuwa hajanipatia kwamba labda yuko tayari kuwa na mimi au la. Na siku ambayo nilimwandalia zawadi nzuri ya kumhakikishia ya kwamba sitaki kumchezea, nahitaji kumuoa, ndio siku ambayo tulimpoteza.
Pole. Pole sana.
Mbona kama umekuwa out of mood baada ya kuelezea kilichonitokea?
Na hakuna kitu ambacho kinauma kama msiba. Msiba unauma, asikwambie mtu. Ni kumbukumbu zimenijia tu kidogo, lakini sio jambo la muhimu sana. Mimi nafikiri kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema, kwa sababu kila kiumbe kilicho hai lazima kitakufa. Namaanisha kwamba kila kiumbe lazima kitauonja umauti. Hata mimi unavyoniona hapa, nimetoka makaburini.
Makaburini? Ulienda kufanya nini huko?
Kuna rafiki yangu mmoja hivi alizikwa juzi, lakini sikubahatika kupata nafasi ya kuhudhuria msiba. Kwa hiyo ndo nilikuwa nimeenda kutembelea kaburi lake. Hata hivyo, wakati narudi njiani nikaona sio vyema kunyoosha moja kwa moja kwenda nyumbani bila kuja kukuona, maana ni muda kidogo hatujaonana vile vile. Kwa hiyo nimemwacha mke wangu aendelee na safari kwa sababu tayari anajua kudrive, alafu mimi nimekuja huku kwako nikuone.
Ni sahihi sana, maana umefanya jambo la maana kumfundisha mke wako kudrive, kwa sababu nakuta mwanaume na gari lakini mke wake hajui kuendesha.
Lakini kwa upande wangu mimi naona ni jambo la kawaida, japo sikatai kwamba Hiyo mada uliyoizungumzia si sawa, ni sawa, wapo wanaofanya hivyo. Lakini vipi huyo bibi ambaye unasema kwamba ulikuwa umempenda, naweza kumfahamu hata kwa picha?
Ya, unaweza kumfahamu, ngoja nikuonyeshe picha yake.
Shemeji yako anapiga, subiri kidogo, samahani. Mke wangu. Yaani tumeachana dakika chache tu hizi, lakini tayari ushanimisi mpaka unanipigia simu. Bila shaka hata nyumbani bado hujafika kabisa.
Pole sana kaka, mke wako amepata ajali, amepushiwa na treni.
Nimesimama hapa kimya, shanga bado una joto, jina lako linauma kwenye koo langu leo. Maua yamenyauka taratibu, mikono yangu imepotea. Nilikuona mara ya mwisho ukihema pole pole, sasa upepo unajibu kwa sauti ya mbali.
Mr. Laban, kama unakumbuka vizuri, siku aliyopata ajali mke wako, tulikuwa wote nyumbani kwangu. Na kabla hatujapata taarifa hiyo ya ajali, kuna maneno uliyozungumza ambayo ukiyazingatia yatakutoa kwenye hali ulionayo. Ulisema kila kiumbe kilicho hai lazima kitauonja umauti. Kwa hiyo kikubwa ni kumwomba Mungu atujalie mwisho mwema. Kwa hiyo hata shemeji kaumaliza mwendo, safari yake imefika mwisho. So usiendelee kulia, maana unakoelekea utakufuru ukiendelea kulia kama hivi.
Nakuelewa sana rafiki yangu, lakini kwa nini imekuwa mapema kiasi hiki? Nilitamani hata angesubiri tukapata mtoto ambaye angebaki kuwa kumbukumbu ya maisha yetu. Kwa nini? We mwenyewe unatambua kabisa. Mara ya kwanza nilikuwa na shemeji yako Devota, lakini alikuwa ni msaliti msaliti kama vile. Huyu wa pili sasa naye ndo hivyo mapema kaondoka, sijabaki hata na kumbukumbu yoyote kwenye maisha yangu. Kwa nini? Au mimi katika hii dunia sipaswi kuishi na mwanamke? Sitakiwi kuoa? Mi nachoka, nachoka.
Laban, pole sana, naelewa kuwa inauma sana, lakini ni mojawapo ya maisha. Ulimpenda sana shemeji, lakini ndio hivyo kashatutoka. Wa kwanza yule shemeji Devota alikuwa ni Msaliti msaliti, ukaamua kumfukuza. Ulifanya jambo zuri sana. Na huyu wa pili uliyempata ulitegemea na utakuwa tumaini lako, furaha yako, lakini ndio hivyo katutoka. Kwa hiyo itabidi ukubaliane na hali kaka, ukubali kuendelea na maisha mengine. Naamini kuna siku Mungu atakuletea mwingine tena ambaye atakuwa ni faraja kwako. Mtapendana, mtazaa watoto, mtapata furaha. Kwa hiyo so nakuomba tu rafiki yangu, jaribu kusahau, uanze maisha mengine mapya.
La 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 la. La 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 la. Roho inauma sana, moyo unazama chini. Nimekuja na maneno ya mwisho yasiyobeba uzito wako. Kifuniko kimekaa tayari, lakini macho hayakubali. Ningekupa